Kaunti ya Kakamega. St Peters Mumias ni shule ambayo mwaka huu tutakuwa tunamulika sana, kwa maana tuliwapa ni mwaka huu ama mwaka kesho, ulisema ulirejeshwa katika kidato cha tatu ama cha pili, Una hadi kidato cha nne.
Ina kidato cha nne. Naam.
Sasa kwa darasa la mwalimu Brian Witkins, mwalimu bora sio bora mwalimu, tutakuwa tunawamulika sana mwaka kesho. Tunataka tujue ni watu wangapi watakaokuwepo pale, na tutahakikisha kwamba waandishi wetu wa habari wako pale kuhakikisha wanamulika mwalimu Brian Witkins Odero.
Naam.
Upande wake, upande wa Twitter, pale X, TikTok, YouTube utampata kama Brian Witkins, vile vile pia utanipata kama Hiran Mugaisi, na vile vile West TV Live. Tuko pale kuhakikisha vipindi hivi vyote, tuko pale kuhakikisha ukikosa kipindi chetu cha kwanza au ya kwanza lazima utaipata katika mitandao yetu ya kijamii kwenye channel zetu za kijamii. Leo hii tuko tunaangazia na tayari najua mwelekezi wetu Kevin Kibet ana swali kwa sasa. Tulikuwa tumeshafanya maandalizi. DW Lutomia na Fabian Muthama, waandishi wa Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine.
Mchweo, naam.
Jibu swali la 6 au 7, sehemu ni ada hadithi fupi. Na leo hii tunaangazia hadithi ya Rachel Wangare, Fadhila za Punda.
Kuna ni mkusanyiko wa hadithi, maswali tofauti tofauti. Tumeweka hadithi kama ngapi? Mbili ama tatu?
Leo ni hadithi mbili. Hadithi ni mbili.
Unajua hiyo sehemu hadithi huwa si moja tu.
Oh, tuko na Clara Momanyi pia chini.
Wala huwa si moja. Wanauliza kama mbili, kama ni kidogo huwa ni mbili. Mbili, tatu, nne.
Na hapa leo tuko kwa antholojia hii ya DW Lutomia na Fabian Muthama.
Naam. Sasa swali la sita au saba.
Wanasema jibu swali la 6 au la 7.
Rachel Wangari.
Au neno linamaanisha nini mwalimu hapa?
Au kwa hivyo inamaanisha sehemu moja, utajibu swali moja katika hii sehemu. Ukijibu maswali mawili
Nikiona muda naweza,
ni sawa, ukiwa na muda fanya tu, lakini tusaisha moja.
tulikuwa tukiambiwa ni kitengo kipi au ni shinikizo gani ambalo linakupelekea wewe kuchagua.
Naam.
Pengine unaweza ukachagua, au wewe ukiona tu nimeanza na jibu la kwanza na swali la kwanza pale ndio utaanza.
Wajua hamna kufungwa kwamba lazima uanze na swali fulani.
Naam.
Lakini
Na nasema kama wewe kama mwalimu, mimi nikienda pale na kama mwanafunzi nimesema mimi ni yule mwanafunzi ambaye nimeona nimebaki na muda na naweza jibu haya maswali yote.
Usijibu.
Mbona nisijibu na muda?
Kwa sababu huwezi kuwa na muda. Masaa mawili unusu kufanya maswali manne ya fasihi, huwezi kuwa na muda. Na kama una muda, wewe ni mtu wa sufuri. Umeandika matope huku juu.
Mwalimu amesema sitakuwa na muda sasa, sioni haja ya kuzidi kuweka pingamizi pale ya kukosa muda.
Hauwezi. Hauwezi. Huwezi.
Kevin Kibet, turejeshe kwenye swali. Tuanze hajaonekana tena. Kwanza ni hadithi ya Wangare.
Ni vizuri wanafunzi wajue pale kwenye dawati hapo.
Tusongezee juu tuone kwenye juu tunamweka kwa mizani ipi. Ni Fadhila za Punda.
Punda hajaonekana tena, waona sasa.
Hajaonekana
Uliacha mbachao kwa msala upitao.
upitao. Uliacha mbachao kwa msala upitao, tayari umepiga mstari
Tayari hapo kuna nimepiga mstari pale. Kwa hivyo nasema jadili jinsi wahusika mbalimbali wanaofanikisha kauli iliyopigiwa mstari kwa hoja 10 kurejelea Fadhila za Punda. Hoja 10 tunataka tuone nini? Uliacha mbachao kwa msala upitao.
upitao.
Kwa hivyo lazima mwanafunzi ajue
Uliacha mbachao kwa msala upitao ni nini?
upitao ni nani waliwacha na hiyo sehemu inamaanisha nini? Na mbona aliambiwa huyu aliambiwa? Kwa hivyo lazima ujue kwanza huyu ni nani anasema na anaambia nani. Hapa mtu ambaye tunazungumzia hapa kiundani ni Luka. Kwa hivyo lazima ujue kwamba tunarejelea Luka. Luka ndiye aliacha mbachao kwa msala upitao.
Kwa msala uliacha mbachao kwa msala upitao ni methali au ni usemi?
Ni methali.
Ni methali.
Kwa hivyo unafaa udhibitishe maana ya methali, lakini kwa kurejelea matukio katika hadithi Fadhila za Punda.
Kwa yule mwanafunzi ambaye anategemea dawati la lugha kupita mtihani, uliacha mbachao kwa msala upitao, pengine inaweza kuwa ina maana gani kwake ili umrahisishie kazi?
Naam. Wajua ni kama kuambiwa kwamba ulidharau kitu fulani ukakosa kukitunza,
Sasa unajutia.
ukaacha. Ni kama Gen Z wataelewa sana nikitumia mfano. Ni kama uwe na mwanadada na unamdharau dharau hivi hivi, kisha akakutoka yule mwanadada. Baada ya muda mchache ukamwona huyo mwanadada, ukakosa kuamini kama ni yule yule mmoja, ukaanza kuambia kwamba nikiwa naye hakuwa anafanana hivi. Inamaanisha wewe ulikuwa na madharau fulani. Ni kama kuambia mdharau biu ubiuka, kwamba usiache mbachao kwa msalo, usidharau maneno mengine ama vitu fulani fulani.
Usemiwa
Mwisho wa siku wewe ndio utaumia.
wabiu biuka. Nakumbuka nilipatana na msemo kwa kifo kisimani, ilikuwepo inatumika pale.
Naam.
Aha, na mwanafunzi umepata tayari, lakini sijui kwa nini ametumia mambo ya mwanadada na masuala mengine ya vitu vyake, akasema ndo mtaelewa.
Ndio waelewe. Hata Hiran kama singetumia mwanadada angeelewa.
Kaka, ungeanza hata kusema mfano wa mkulima na ng'ombe tafadhali, bado ningeipata. Lakini ni kwa vile amesema hiyo ni mfano hai sana kwa rika la Gen Z.
Naam, Gen Z hapo watashika kabisa.
Watashika, watainata kabisa.
Ndio, najua hapo watashika.
Uliacha mbachao kwa msala upitao. Mwalimu wetu tayari ametuambia ina mtu wetu mkuu, mhusika wetu mkuu hapa ambaye anaangaziwa hapa, aliacha mbachao yake kwa msala uliopita, ni Luka. Na hadithi hii ni kuhusu japo tu kwa mtiririko kidogo, ni kuhusu jamaa ambaye anaitwa Luka. Na Luka alikuwa mtoto au tuseme ni mvulana ambaye alikuwa mwenye amewekwa na umasikini. Yeye alikuwa ni kijana wa haye sana. Akapata msaada wa kukuzwa na jamii ya mchungaji au mhubiri, na huyu mhubiri mwenye kanisa akamweka ili kumweka mmoja wa familia yake. Kwa pale akaanza kushiriki, akawa na ule utoto ukawa amechukulia kama familia. Mwishowe akaja kwa utu uzima, akaona mpenzi kwa mtoto wa mchungaji. Mtoto wa mchungaji akawa wakafunga hadi ikawapelekea uhusiano wao, akafunga hadi ndoa. Na ikumbuke kwamba mchungaji huyu au mhubiri huyu wa kanisa moja ambalo tuwezi tukaziweka hai, ni kusema kwamba alimfanyia kila kitu huyu Luka na kumchukua kama mtoto wake, akamsomesha kwa makuzi yote hadi huyu mwisho tunaambia baada hata ya kusoma alikuja akamweka akawa mchungaji. Na huyu mchungaji alipokuwa na retire akamwachia, ama ile kwenda kuretire ni kusema kustaafu, akamwachia Luka usukani, shika kanisa.
Kustaafu. Shike kanisa. Neno la Mungu liende mbele.
Mwishowe tunaarifiwa kwamba katika hadithi ukiendelea kusoma ni kwamba Luka baada ya kuja kupata minofu ya kanisa akaanza ufujaji, na ufujaji ule ukampelekea yeye kuingia kwenye siasa. Kwa siasa akafaulu, akawa gavana, na hapo ndipo sasa mambo akazidi kuwa mabaya. Akaanza kumtesa Lilia ambaye ni mke wake, na Lilia ndio yule msichana ambaye alikuwa naye.
Lilia.
Kukawa kwamba kwa Lilia kumpa mateso ya hapa na pale, akamwachisha hadi ni kumwachisha kazi ya kufanya kazi ile, kumweka nyumbani kwa meneja wa benki, karudi kwa akawa mke wa boma.
Alimtawisha kwenye meneja wa benki. Naam. Akarudi nyumbani akamwambia sasa wewe naam, wewe keti kwa boma, kwa sababu wakati huu kama huu waumini wanakuhitaji wewe kama mama wa kanisa. Mimi kama mhubiri nakuhitaji uwe karibu na waumini. Si vizuri wewe ukiwa mwanamke wa kufanya kazi kila wakati unatoka unaenda kazini na waumini hapa mama kanisa hayupo.
Na mimi akamleta nyumbani. Sasa akawa amemnyima ile nafasi yake ya kumtawisha, akawa amemnyima ile nafasi yake kuendeleza ajira yake.
Anamtawisha.
Tunaelezwa vile vile akaanza sasa tabia sasa. Unajua ukishika hela unapata asali ya Nandi sio tamu sana kuliko ya Pokoti.
Unabadilika sana ise.
Unataka kutesti ya Pokoti kule ya kuonjaonja, unagundua kuna wengine wanasema inatoka na nyuki. Sijui na nyuki bado kuna asali.
Uende mpaka Mombasa. Na nyuki pia na nyuki.
Na nyuki yake akaanza kuchovya majungu ya asali ya hapa na pale.
Naam. Same tofauti.
Na cha kushangaza ni kwamba alikuja akaitilafiana hadi na ndoa yake kabisa kwa mateso. Na tunaarifiwa mwisho katika hali ile ambapo kuna wakati alimpiga mke wake Lilia hadi akampeleka mke wake akaenda hospitalini baada ya kupoteza ujauzito. Na kufika kule tuna mwisho inaisha vizuri sana. Hadithi hii inakamilishwa vizuri sana. Kwa maana inakamilishwa kwamba Mwisho akiwa kwenye kitanda, Lilia kupenduka, anamuona kushoto, sijui kando yake ama ni kushoto kulia kwake.
Kando yake walikuwa kwenye hospitali moja, naam. Yeye alipigwa, alipata ajali.
Akashangaa aliyelala hapa,
Kimada wake akampotea, hakuwepo pale kumsaidia.
akashangaa kumuona pale na mama mkwe peke yake ndio yupo. Akashangaa, huyu ambaye hajafungwa, alafu mwandishi anatuacha na taswira fulani, kwa maana alikuwa amefungwa kote na bendeji, ila ameachwa kwenye macho peke yake, ndipo tuone mtiririko wa machozi ukitoka.
Naam.
Hawa watu waandishi wa fasihi nyinyi mna mambo, yani mkatuachia macho hadi halisia ndio tuone, tuseme kwenye jicho tuanze kuwatazamia ni wapi ambapo kinafanyika.
Hali halisia. Ndivyo vitu vinafanyika. Vinafanyika sana.
Mwanafunzi, mimi sijasoma sana mara mbili au mara tatu ya hadithi ile, lakini naweza kukupa mtiririko. Wewe unafaa kuwa umesoma mara mbili tatu na kuielewa na kuweza kuidadavua rahisi na rahisi.
Mara
Tumefanya uchambuzi mara mbili ya hadithi hii ya Fadhila za Punda.
Punda, naam.
Uchambuzi tumeifanya kindani, mwalimu ametuelekeza, na yote ni maelekezo ya mwalimu Brian Witkins, ametuelekeza ndani kwa ndani. Wewe mwanafunzi haufai kwa njia lolote lile kuweza kupata sufuri, utakuwa unatuaibisha sana kama wandani wa dawati la lugha. Mwalimu, tuende kwa swali au unapenda kutupa maelekezo ndio tuanze?
Aha. Swali tu nitakuwa nachanganya moja kwa moja. Wajua hadithi ni fadhila za punda, mdokezo wa methali. Fadhila za punda. Kwa hivyo unafaa ujue fadhila za punda huwa ni zipi. Punda akisaidiwa hata kwa njia gani, kana kwamba hana pembe, analima watu mateke. Hiyo ndio kazi ya punda. Punda si mzuri, lakini punda ni mzuri. Kwa sababu punda naye anasaidia watu kufanya kazi, lakini wengine pia wanamla punda japo hafai kuliwa. Wameamua wanamla punda, hawamtumii tu kufanya kazi kama punda yenyewe, lakini wanamla yule punda.
Lakini walikuwa wanasema mtunze punda akutunze,
Kipindi kile kilikuwa kizuri sana miaka nikiwa shule huko nyuma, ilikuwa kipindi kizuri sana.
kilikuwepo.
Lakini watu watunzi punda. Na punda wanamwacha analala nje, ananyeshewa. Ndio maana anaamua, naam, ndio maana anapiga piga watu mateke.
Apewi matibabu,
Lakini huyu punda mwingine ni tofauti. Huyu hakuteswa na mtu, lakini anapiga watu.
anatesa sasa, yeye ndiye anatumia mateke sasa.
Naam, yeye anapiga watu mateke kabisa. Kwa hivyo fadhila za punda ni mashuzi. Na ni huyu huyu Luka tunamrejelea. Swali ambalo tunarejelea, swali ambalo lina pande mbili. Kwa hivyo sheria ipo pale kwenye maakizi nilipeana kwamba asiyezungumzia pande mbili na atuzwe sufuri. Kwa sababu
Na unasema pale chini huwa ipo NB, tanbihi
naam, tanbihi. Swali hili lina sehemu mbili. Kwa hiyo mwanafunzi asiyezungumzia pande mbili na atuzwe sufuri.
ana
Kwa sababu kuna kuacha mbachala na kuna msala upitao.
upitao
Kwa hivyo lazima utuonyeshe huyu mhusika anaacha vipi mbachala kwa mbachao kundali kwa msala upitao.
mbachao
Sasa hapa katika hadithi hii, hadithi huwa si changamano sana. Kwa hivyo mhusika bado tunarejelea hapa kwa kiwango kikubwa, asilimia 99 ni Luka.
ni lugha tu,
Kwa hivyo angazia zile vitu ambavyo Luka anafanya. Na jibu kwa mfano kama jibu kama hili, baada ya Luka kuachiwa kanisa ili alitunze, anaamua kuliuza kanisa na kuingia katika siasa.
siasa
Unaona, anaacha bachao kwa mswala upitao, kwa sababu kanisa ndio imemfanya akafika mali yupo, na kama si kanisa hangejulikana mtu yoyote. Zile hela wanazo na jina alikuwa nayo nani Luka ni kwa sababu ya kanisa, lakini hayo yote alisahau, akaacha mbachao kwa msala upitao.
upitao
Baada ya Lilia kumpenda na kumthamini kwa kiwango cha juu na hata kukubali kuwa mke wake, hatimaye anaanza kumdhulumu kwa kumpiga katika ndoa na hata kutokuwa mwaminifu kwake.
alimsahau na kuanza kumtekelezea kwa kumpiga,
Anashiriki kwa uzinifu, anaacha ndoa yao inasambaratika, anaacha bachao kwa msala upitao.
naanza kusambaratika upitao.
Licha unajua lazima uweke vitu viwili, kwa sababu siwezi, unajua kama hakuna sehemu mbili hatutaona mbachao kwa msala upitao. Lazima uonyeshe kwamba kuna mazuri alifanyiwa, alafu sasa naye akalipa na mabaya.
Alafu akarejea na mabaya.
Bila hiyo mwanafunzi hamna alama utapata.
Unasema unaadhibiwa kwa kupewa alama ya sufuri.
Kwa sababu hujaeleza swali kamilifu. Tunataka tuone mazuri aliyopewa, lakini yeye akatenda mengine tofauti.
Mwalimu, nahisi kwamba walimu wetu wanawaelekeza wanafunzi katika njia hii kuwaambia kwamba lazima kuwe na side A alafu na side B.
Naam. Na Said.
Bure usipoweka side A na side B unaadhibiwa. Juu kuna wale walimu, mimi nahisi kuna wale walimu ambao Ukishatambua kama vile ulivyosema, Luka anauza kanisa, anasahau kabisa ameuza kanisa, alafu ataachia pale.
Naam.
Utapata mwalimu atakwambia hapa nitakupa alama tu moja, ama pengine nitakupa nusu alama. Je, unahisi kwamba wale ni walimu ambao wanawapotosha?
Wanawapotosha kwa sababu swali, hakuna swali la sehemu ati utapewa alama moja. Swali ni moja. Zungumzia uliacha mbachao kwa msala upitao.
Na kama kwetu hapa naona umeweka ni alama 10 na hoja 10, alama moja moja tu.
Kwa hivyo ni alama moja moja, hoja 10. Naam. Kwa hivyo hakuna naidha unapata alama moja ama umeandika vinginevyo upate sufuri. Hakuna kitu cha sijui utaongea pande moja. Ni kama kinaya. Maswali ya kinaya yanarejelea pande mbili. Hautapewa nusu alama kwa sababu eti kinaya chako kinadokeza tu. Ni aidha umeandika kinaya ama hujaandika.
Au hujaandika
Kwa hivyo wewe chagua. Andika kinaya kikamilifu upate alama, au usifanye hivyo ukose alama upate sufuri. Baada ya Gavana Luka kupata
ugavana.
ugavana, anamrudisha mkewe nyumbani ili awe atikaribu na wananchi. Anawacha mbachao kwa msala upitao, kwamba hamthamini hata kidogo. Hata unaona wakati naam,
Tunasema kwamba alimrejesha mashinani kabisa.
wakati Lilia hata anaenda pale kwa afisi yake, anamwambia kwamba anafaa anapenda taarifa kabla hajaja. Mke wako atakosaje kuja kukuona ati kwamba ati awe na taarifa, aarifu kwamba anakuja, na ndiposa aruhusiwe kumwona mmewe.
Yeah.
Na anarudishwa, anaambiwa wewe keti nyumbani na wananchi. Licha ya hayo pia vile vile swala ambalo tumezungumzia hapa kwamba baada ya kurithishwa kanisa, Gavana Luka ambaye alikuwa wakati huo kwa gavana, Luka anaamua kumtawisha nani? Lilia, kwa kumwachisha kazi ya benki na kumrejesha nyumbani ili eti awe karibu na waumini.
Kabla kumtawisha na kumrejesha nyumbani wananchi.
Anawacha mbachao msala upitao. Wakati anapata ajali mbaya, yule kimada wake haji kufanya nini?
Kumtazama hata.
Kumtazama na kutafuta namna ya kumjulia hata hali. Mkewe yule ambaye alikuwa na dharau ndiye angefanya hiyo kazi. Ndio maana tunasema aliacha mbachao kwa msala upitao.
Na kwanza cha kushangaza ni mkewe yupo hadi hospitalini bado.
Yupo pale pale hospitalini. Kisha vile vile swala la kumpiga na kumdhulumu mkewe. Anarudi usiku makovu, mkewe ana makovu kila sehemu. Kwa sababu ya nini? Mapigo. Anaacha mbachao. Licha kuwa sasa mbachao inakuja hivi, licha kuwa Lilia alimpenda na kumheshimu Luka, Luka anamdhulumu kwa kumpiga na kumpa makovu.
Kwa kumpiga. Kwa maana tunakumbushwa kwa pengine ni mwanzo au sijui ni katikati pale mahali ambapo alikuwa hasa ukutani.
Sawa ukutani. Tukianza sawa ukutani ilimwambia ni lazima asijue kama amelala na mwenye nyumba.
Ilikuwa ni tukianza hata baada ya kungoja, baada alipokezwa kichapo.
Na akaanza kukumbuka kovu aliloona kwenye uso akijitazama, hilo lilikuwa ni nini? Kichapo na teke ya tumbo aliyopata huyu jamaa ambaye ni gavana. Nakumbuka ni mtu ambaye kabla hajakuwa gavana amekuwa anahubiri. Na Pastor Lee Imani alimwachia kanisa nzima ambayo ilikuwa ni kubwa. Kwa hivyo huyu ni mtu ambaye alikuwa yupo kwenye dini sana, lakini mwisho wa siku tena amebadili mienendo yake, akawa ni mtu ambaye ni katili na ni mdhalimu. Kwa hivyo kiujumla, mwanafunzi kitu ambacho anafaa kujua hapa ni kwamba lazima arejelee pande mbili.
Pande mbili.
Tuonyeshe upande wa uzuri na jinsi ambavyo uzuri ule unalipwa na mabaya.
Alibadilika vipi? Na mabaya sasa.
Mhusika ambaye anaonyesha uzuri, kwa hivyo kuna wahusika wawili ama hali mbili hapa. Hata tu mbachao kwa msala upitao, Pastor Lee Imani anamwamini na kumrithisha kanisa. Mwisho wa siku anauza, anawacha mbachao kwa msala upitao.
Anauza.
Lazima uonyeshe pande ngapi? Mbili. Naam.
Asante sana mwanafunzi, nazidi kunufaika zaidi na maelekezo ya mwalimu Brian Witkins. Kumbuka haya, ukikutana naye kwenye mtihani wa kitaifa usiseme hatukukuambia au hatukukufundisha. Swali la ba, fafanua madhara ya ufisadi ukirejelea wahusika wafuatao. Fafanua madhara ya ufisadi ukirejelea wahusika Mzee Suluhu, kifo cha Suluhu, na Jack Masumbuko, Toba ya Kalia.
Ya ufisadi ukirejelea wahusika wafuatao: Mzee Suluhu wa kifo cha Suluhu na Jack Masumbuko wa
Mwalimu, nikiuliza swali hili, je, kuna wakati watahini wanaweza kukuleta katika hali hii?
Mara nyingi, si ati kuna wakati wamekuwa wanafanya mara nyingi. Hata mwaka juzi, si jana, mwaka jana ilikuwa swala lazima, kwa hivyo mwaka juzi wamefanya.
Na mwaka jana pia wamefanya, lakini kwa njia nyingine tofauti. Walikuwa wanaambia wanafunzi wahusika kwa kuendeleza maudhui na ploti. Sasa ni njia tu ya kutaini kwamba unajua kazi ya mtaini ni kuangalia vitabu kwa undani. Ukiangalia Kifo cha Suluhu, kuna ufisadi kiwango kikubwa kwa sababu ya yule mbunge. Ukiangalia Toba ya Kalia, ufisadi ndio inafanya hata anwani ile Toba ya Kalia inakuja, kwa sababu toba ni msamaha unaotolewa. Kwa hivyo Toba ya Kalia, Kalia alikuwa amefanya dhambi fulani ambazo sasa anaanza kuungama.
Ungama.
Na hizo dhambi alizofanya kwa kiwango kikubwa zinahusisha ufisadi. Na mwisho wa siku huu ufisadi sasa una madhara. Kuna vitu fulani, yani ukisoma ni nini haswa wahusika ama wahusika wengine wanaathirika kwa sababu ya yale matendo ya ufisadi.
Ya ufisadi.
Ndio tunataka sasa wajua jitokeze moja kwa moja, lakini ukisoma kitabu utadondoa zile yale madhara fulani fulani.
Na utapata ni wahusika fulani fulani ambao umepatia wanaendeleza.
Sasa pale nimerejelea hadithi mbili, Kifo cha Suluhu na nini, Toba ya Kalia.
Na Toba ya Kalia.
Na nimerejelea wahusika tena, sijataka kila mhusika.
Ama umeweka swali funge.
Ukirejelea wahusika, naam, madhara ya ufisadi, ukirejelea Jack Masumbuko na ukirejelea nani, Bwana Suluhu ama Mzee Suluhu.
Mzee Suluhu.
Sasa tuanze katika Kifo cha Suluhu. Suluhu ni jamaa ambaye ni mbunge maskini, ambaye umaskini wake kuna muda hata wameuza makaa. Anapata kazi ya ubunge kwa kutumia pesa alizokopa. Hizi pesa anakopa kwa jamaa fulani, na huyo jamaa akishamkopa pesa anakuwa mbunge. Hali inasababisha yeye kuanza kufuja pesa akilipa deni la jamaa aliyempa, na anakuwa mtu ambaye vitu ambavyo anafanya, pesa zake anatumia kulipa madeni, madeni ambayo alichukua ndiposa akakuwa mbunge.
Mbunge
Na vile vile maendeleo sasa hayapo pale katika eneo bunge kwa sababu analipa lile deni, na sasa kwa sababu ya hiyo anasaliti nani?
analipa deni la
Wale watu. Na kwa sababu ya pale pia vile vile anatelekeza familia yake, na kwa sababu ya hiyo pia anaingia katika uzinifu. Nishakupatia madhara 6
ya ufisadi.
ya ufisadi na wanataka tu 5.
Ushaenda sana sana
Kwa sababu madhara ya kwanza ni ukosefu wa maendeleo kwa jamii.
kwa jamii nzima.
Bwana Suluhu anakosa kufanya maendeleo kwa sababu anatumia pesa, naam, kulipa deni la naam.
Anatumia mgao wake wa maendeleo kulipa deni lililomfanya awe mwanasiasa,
Hayo ni madhara. Pili, anasaliti familia yake.
familia yake.
Kwa sababu gani? Baada ya kufanya ufisadi na kupata pesa, anakwepa familia na anaanza kuingilia na anasa.
Anasa.
Kwa hivyo ndoa inasambaratika, mkewe. Na vile vile kuna vile vile unaweza sema mauko. Mauko ni nini? Vifo. Kwa sababu ya ufisadi alichukua shamba ya mama fulani, anatuma watu wanamuua. Mbona wanamuua?
Ya kumiliki isikuwe na ushahidi
Ndiposa kesi hii naam, ushahidi usikue. Tayari sasa ufisadi umeleta madhara ya nini?
ya kifo.
Kifo. Waona?
Sasa sema mauti.
Mauko.
Mauko au mauti.
Mauko au nini? Vifo au mauti. Alafu pale pale bado kuna vile vile nini? Ukosefu wa maadili. Anaenda kuchukua watoto wadogo wa shule, akifanya nini? Akizini nao. Huo ni ufisadi. Yeye ana hela, ameacha mkewe, anachukua. Haya, kuna kuavya mimba.
Watoto
Ufisadi unamwelekea, anawapatia wale watoto wa shule ujauzito, baada ya pale anawapeleka, anaavya hizo mimba.
unafanikisha na kwenda kuwapeleka kwa,
Waona jinsi ambavyo hizo hoja zinakuja? Ni nyingi sana.
na hayo yote yanatokana kwa kusoma.
Naam, ukisoma kitabu utaangalia tu madhara ya ufisadi na mtu fisadi hapa ni nani. Haya, kuna magonjwa. Anasema kwamba wewe umeniua na hapo kifo changu kitakuwa cha suluhu, basi silalami. Mbona huyu ana matatizo ya kiafya? Kwa sababu ya manyanyaso na dhiki anayopitia kutoka kwa nani? Kwa hivyo ufisadi pia unafanya watu wanakuwa nini? Wagonjwa. Kwa hivyo kuna magonjwa. Bisuluhu anapata magonjwa
Oho, ni kutokana na unyanyasaji ndio vimesababisha
yeye vitu ambavyo anafanya vile. Naam, ufisadi wake, uongozi wake mbaya umefanya huyu mwanamke hana nini? Amani.
amani mpaka hadi anakuwa mgonjwa.
Naam.
Sasa tu na pale ni kwa mzee Suluhu, na naona tayari usha zaidi hata sijui ya 7 8.
Mzee, nimempa ni 5 tu. Nimepeana kama 6 ama 7, lakini mwanafunzi nadhani hapo ametuelewa kwamba lazima upeane ile athari.
Ametupata kabisa.
Athari ya kufanya vile ni nini?
Na umeitambua.
Naam, na utaje wahusika na ueleze kikamilifu. Twende kwa hawa jamaa wengine.
Jack Masumbuko.
Jack Masumbuko. Hata jina lake tu linasumbuka, Toba ya Kalia.
Toba ya Kalia yenyewe amesumbuka kweli.
Naam.
Ufisadi wa Bwana Kalia ambao ulimsaidia mtoto wake kupata ufadhili katika masuala ya sayansi ulimwacha mtu ambaye alipaswa kupata huo ufadhili akihangaika na kuteseka pale. Kwa hivyo madhara ni yepi?
Tayari ameathirika.
Ukirejelea Jack Masumbuko, madhara ni yepi? Moja ni machungu.
Amemwacha mtu na machungu.
Naam, machungu. Kwa sababu gani? Jack Masumbuko umaskini ama umasikinishaji kwa mfano. Ufisadi ule ulimwacha Jack Masumbuko bila chochote, kiasi kwamba anaamua kwanza kujitafutia njia ya kuanzisha biashara, na bado mama yake rafiki yake, kwa sababu ya tamaa aliyokuwa nayo, bado anamfilisisha nani? Jack Masumbuko. Kwa hivyo Jack Masumbuko anapata matatizo, hata anaambiwa kwamba bado alisaidiwa wakati yupo shule bure, kwa hivyo atakuwa anapeana pesa ili akuwa analipa nini?
Masumbuko. Mkopo, msaada ambaye alipewa.
Analipia msaada aliyopewa. Yaani wamemhini na bado anaona kumbe ilikuwa ni wivu kwamba anajiendeleza hata baada ya kufinyiliwa chini anaimarika zaidi. Lakini mwisho wa siku, kumbuka, alijulikana kama muuza viatu mkubwa sana katika ile eneo. Kwa hivyo kuna nimesema kuna umaskinishaji. Nani anakuwa maskini hapa?
Na ni Jack anasumbuka sana.
Jack Masumbuko, naam, anakuwa na maskini. Pili, kusambaratisha nini? Uhusiano. Uhusiano baina ya hawa watu inasambaratika kwa sababu ya nini?
Inasambaratika sasa.
Ufisadi wa Bwana Kalia. Wajua, ukiwa umemkosea mtu unaleta uhasama katika mahusiano. Na mahusiano yanaweza kuwa ni mahusiano ya kirafiki au mahusiano ya nini? Ya kifamilia.
Na mwanafunzi hapa lazima afahamu kwamba katika maswali haya yote, swali hili tu ni swali moja, swali la ba, fafanua madhara ya ufisadi ukirejelea wahusika hawa.
Naam. Naam.
Mahali umempiga mwanafunzi chini ni kuanza kwanza kwa ukiangalia mzee Suluhu anatekeleza sana.
Naam.
Kwake ndiye anatekeleza ufisadi na madhara analetea watu wengine.
Naam. Naam. Watu wengine, naam.
Lakini kwa huyu kwa Jack Masumbuko sasa madhara haya yeye anamtendekea sasa.
Ni yake. Yeye ndiye anayetendekewa. Kuna kama kuna naam.
Itakuwa ni rahisi sana kwa Jack
Mwanafunzi kuchukua mkondo.
kwa Jack mwanafunzi kugundua ananyanyasika namna gani.
Vipi? Kwa sababu unaona hata kwa mfano kuna vitu vingi pale, kuna mapendeleo.
Naam.
Ufisadi unaleta mapendeleo. Watoto wao wawili wanafanya vizuri, lakini Kalia anapendelea nani? Anapendelea mtoto wake mwenyewe. Jack Masumbuko anatengwa. Nakumbuka hawa watu wote walikuwa ni nini?
Watoto mmoja tu.
Si watoto wa mmoja, lakini ni marafiki.
Ndio nasema mamoja, yani walikuwa tu ni marafiki.
Na hao wenyewe na wazazi nadhani pia huwa ndio wanaharibu uhusiano baina ya watu.
Ni marafiki.
Naam, kwa sababu hawa watoto walikuwa watoto ambao wanapendana. Na ndio maana hata katika toba hii ni Kalia mwenyewe, Siri bin Kalia mwenyewe ndiye anatoa ile siri. Na ni toba anayoitoa. Na anaamua kufanya hivyo kwa sababu hayupo sawa katika nafsi yake kwamba alimsaliti nani?
Alimsaliti Jack.
Jack Masumbuko. Kwa hivyo kuna usaliti. Madhara mengine ni usaliti.
Ni usaliti.
Jack Masumbuko anasalitiwa na nani? Na familia.
Na familia ya Kalia.
Nakumbuka haikuwa kupenda kwake Siri bin Kalia kumsaliti, ni mzazi wake aliyefanya.
Kumsaliti.
Na akawa anaambiwa kwamba wewe ni mtoto wangu, lazima ufuate ninachokuambia. Kwa hivyo alikubali, lakini shingo upande. Ndio maana hata alipofika kule Uchina alikuwa anakwazwa kila wakati, na mwishowe akaamua kutoa ile siri.
Ya usaliti.
Angaa ndio posa abaki kama yu salama, ana matatizo.
Yeah. Akiwa
Kwa hivyo maswali ya siku hizi mara nyingi wanataka upeane ukweli fulani kwenye kazi ya fasihi. Kwa mfano, umeona umeulizwa matatizo yanayotokana na nini? Ufisadi, effects of corruption.
ufisadi.
Hujaambiwa uzungumzie maudhui ya ufisadi.
Effect.
Umeulizwa madhara ya ufisadi. Kwa hivyo lazima yale madhara yajitokeze na utueleze kikamilifu kwamba madhara yale yanajitokeza vipi na ni wahusika wapi wanahusika kuyatenda au wanaopata nini, wanaopata madhara yale moja kwa moja. Naam.
Naam, asante sana. Swali hilo la A, sehemu ya A na B, swali la sita tumekamilishia pale.
Naam.
Hadithi imekuwa ya Rachel Wangari, Fadhila za Punda, katika sehemu ya A.
Alafu katika sehemu ya ba tumejikuta tuna hadithi nyingine mbili, Mzee Suluhu na Jack Masumbuko, wote wakipatikana katika hadithi tofauti, Kifo cha Suluhu na Toba ya Kalia.
Masumbuko.
Kweli ulisema kuna uwezekano ukajikuta tuna maswali matatu au zaidi katika swali hili. Naam, tuingie kwa Clara.
Naona kama pale ni vitabu vinne tumezungumzia.
Vitabu juu vitatu ndio cha nne.
Fadhila za punda vitatu kundaji. Sasa hiki ni cha nne.
Naam, Clara Momanyi, Mapambazuko ya Machweo.
Mapambazuko ya machweo. Si tuliambiwa sisi ndio viongozi wa kesho? Kesho ipi tena?
Kesho ipi tena?
Hiyo kesho imeshapitwa na kuwa jana. Kesho imeshapitwa na wakati.
Na imeshapitwa na wakati.
Naam, swali la kwanza, dondoo katika muktadha wake, maudhui manne yanayojitokeza katika dondoo hili.
Weka dondoo hili katika muktadha wake.
Unaona kama swali lilivyoletwa sasa.
Fafanua maudhui manne yanayojitokeza katika
Kwa hivyo utaandika maudhui manne Hiran, maudhui manne tofauti na
na nieleze, ndio maana ndio nipewe na kila maudhui alama mbili.
na ueleze. Ndio upewe alama mbili kwa sababu kuitambua hiyo maudhui na kuieleza.
Moja na kueleza.
Unajua sasa hili swali ni ambalo ni changamano. Kwa mfano kama maudhui ni ya ufisadi. Sasa utambue ufisadi pale kisha utueleze. Upewe alama ngapi?
Imejitokeza vipi? Upewe alama mbili.
Mbili. Naam. Swali ambalo linafuata nadhani
Fafanua maudhui manne tushasema kwa hoja 8. Bainisha umuhimu wa mandhari mbalimbali katika kufanikisha anwani kwenye hadithi Mapambazuko ya Machweo.
ya machweo. Naam.
Hoja 8, ubainisha umuhimu wa mandhari mbalimbali katika kufanikisha anwani kwenye hadithi.
Naam.
Hapa hivi tunafaa tufahamu kwamba ni mandhari tofauti tofauti kwa hadithi nzima, Mapambazuko ya Machweo yote kikamilifu.
Sasa ukiangalia hapo kuna kauli mbili.
Turejeshe tu swali Kevin Kibet.
Kuna kauli mbili. Si tuliambiwa sisi ndio viongozi wa kesho. Hiyo ni kauli moja. Kesho ipi tena? Kwa hivyo unatoa ile unazungumza ni dialojia. Kwa hivyo katika dondo hilo lazima urejelee kauli mbili.
Kesho ipi tena?
Useme kauli ya kwanza ni ya nani na namwambia nani.
Ni ya pili.
Kauli ya pili ni nini na naambia nani. Kwa hivyo sisi tuliambiwa sisi ndio viongozi wa kesho. Huyo ni Sai anamwambia Dai. Kwa hivyo kirumi ya kwanza utasema kauli ya kwanza ni yake Sai kwa Dai.
Kwa Dai.
Kauli ya pili ni jibu lake Dai kwa Sai.
Kwa Sai. Na lazima je, pengine ukiweka kauli ya kwanza ni kwa kauli yake Dai kwa Sai na useme kesho ipi tena, au lazima hivyo tu sasa kauli itakuwa
Naam. Hata aseme tu ni kauli, naam. Sasa zipo pale juu. Nataka tu tuone nani amesema. Kwa hivyo ni Sai kwa Dai na kisha Dai kwa Sai.
Kwa Dai na Dai kwa Sai.
Walikuwa wapi? Walikuwa barabarani. Sai na Dai wako kando ya barabara wakihesabu magari.
Kirumi cha tatu.
Wakihesabu magari.
Magari.
Kisha kirumi cha nne, mbona wanafanya hivyo? Sai na Dai wamesoma na hawana nini?
Ajira.
Kazi au ajira. Wanasalia kufika kuishia barabarani kuhesabu magari ambayo wangeendesha iwapo wangekuwa na nini?
Wakihesabu magari.
Na kazi. Waona sasa utakuwa umepata hizo alama ngapi?
Umeipata alama zako 4
4. Swali la ba linasema fafanua maudhui manne katika dondo hili.
yanayojitokeza katika dondoo hili.
Ukiangalia pale, si tuliambiwa sisi ndio viongozi wa kesho. Kesho ipi tena? Hiyo kesho imeshapitwa na kuwa jana.
Na kuwa jana, kesho ishapitwa na wakati.
Kesho ishapitwa na wakati. Maudhui yapi yanajitokeza pale? Moja ni usaliti.
Kuna usaliti, kwa maana tuliambiwa tunafaa kama sisi hatujakuwa viongozi wa kesho, tumesalitiwa.
Si tuliambiwa sisi ndio viongozi wa kesho. Kwa hivyo sisi si viongozi wa kesho. Tumesalitiwa.
Kuna kitu kesho yetu kwanza imegeuka, imekuwa jana, imepitwa.
Tumesalitiwa. Jana. Ewe Gen Z amka. Amka Gen Z. Tunasalitiwa hapa. Sisi tuliambiwa lakini sisi si viongozi.
Usaliti hatujatekeleza
Hawajatekeleza yale zile ahadi walizofanya nini?
tulichoambiwa, ahadi ambiwa.
Walizotupa. Kuna vile vile ahadi za uongo au uongozi mbaya ni maudhui mengine. Utaeleza vipi? Si tuliambiwa sisi ni viongozi wa kesho.
Kwa sasa tumepata usaliti.
Bado pale pale tu kuna usaliti pale, kuna uongozi mbaya au vile vile nini?
Usaliti, kuna uongozi mbaya.
Ahadi za uongo.
Ahadi za uongo.
Kuna pia ubinafsi au tamaa. Mbona sisi si viongozi wa kesho?
Ubinafsi.
Kwa sababu wale jamaa bado wako pale.
Na yote, na maelezo yote ni hapo hapo tu.
Ni hapo hapo tu. Ni hapo hapo tu. Tamaa ipo. Kwa sababu kama tamaa haingekuwepo basi hiyo kauli ya tuliambiwa sisi ni viongozi ingekuwa.
Tena kuna tamaa. Tungekuwa viongozi. Kuna watu ambao wametunyanyasa kwa uongozi wetu.
Haya, tena angalia nyingine, kuna utamaushi ama kukata tamaa.
Kweli.
Kesho ipi? Ishapitwa na wakati.
Ishapitwa, sisi hatuna kesho.
Tamaa. Kuna nini? Mabadiliko. Hiyo kesho ishapitwa na kuwa jana. Kwa hivyo kuna mabadiliko pale.
Ishapita tayari.
So amesema pale kwenye kauli kwamba hiyo kesho ishapita na kuwa nini? Jana.
Ishakuwa jana.
Lakini pia kuna matumaini, maudhui ya matumaini.
Si tuliambia sisi tulikuwa viongozi, kesho ipi tena?
Hiyo kichukua sehemu ya si tuliambiwa sisi ni viongozi wa kesho. Kwa hivyo bado kwamba bado maybe kesho yenyewe haijafika, tutaweza tukawa bado.
Oh, kuna matumaini
Sasa tusikate tamaa sana. Sisi ni viongozi wa kesho. Pia kuna unafiki.
Lakini sasa kuna mmoja ambaye ana matumaini kuliko mwingine. Mwingine ashaipinga.
Alafu pia Pia kuna unafiki kwa sababu mbona kesho yenyewe haifiki?
Kuna unafiki. Haifiki.
Wanatudanganya. Wanadhani si bongo lala, wanatudanganya. Kuna utekelezaji wa haki. Wa haki. Haki haijatekelezwa. Kwa sababu gani? Hatujapewa haki yetu ya kuwa viongozi wa kesho.
Hatujatekelezewa haki yetu ya kuwa viongozi wa kesho.
Pia kuna nafasi ya vijana katika jamii. Vijana hawana kesho mpya ama kesho bora.
Tayari hata ni kama hawana tu kabisa, kwa maana hawajatekelezewa chochote.
Nafasi yao hawana. Kila nimepeana mingi sana. Walitaka maudhui 4, nimepeana 7.
Mwanafunzi ni wewe tu kukataa kupita mtihani. Kwa hoja 8, bainisha umuhimu wa mandhari mbalimbali katika kufanikisha anwani kwenye hadithi Mapambazuko ya Machweo. Kwenye hadithi hoja 8.
Kwa hoja ngapi? Ufanye nini?
Ubainishe umuhimu wa mandhari.
Lakini sasa hujafungwa. Uzuri wa hilo swali alijakufunga. Wameuliza kuhusu mandhari mbalimbali. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ukirejelea mandhari yote kwenye kitabu upo sawa. Swali limesema kwa hoja 8, bainisha umuhimu wa mandhari mbalimbali. Kwa hivyo yale mandhari yote. Kwa hivyo jambo la kwanza mwanafunzi anapaswa kuelewa ni mandhari ngapi anaweza akatambua. Kuna mandhari ya migodini, kuna barabarani, kuna nyumbani kwake. Nyumbani kwake Makutwa,
Mzee Makutwa huyu rafiki yetu huyu.
rafiki yetu, na kuna ugaibuni mahali mtoto wake alikimbilia. Kuna vile vile wapi shirika la reli alipo
Kweli mahali alipo mahali na barabarani ndio vumbi na inatifuliwa.
natifuliwa pale. Pia barabarani mandhari ni mengi. Shida ya kina Dai na Sai kukosa kazi inajitokeza pale.
Ni barabarani bado. Mgodini ndio mahali uchimbaji mgodi haramu unaendelea.
Kwake kuna kuna vile vile,
Kwenye tuseme ni msitu. Ni msitu ama ni wapi?
hapana, ni migodini.
Ni migodini tu.
Ni migodini tu kwa sababu ni pale kwenye migodi.
Kwenye migodi.
Sasa ukishatambua yale mandhari mbalimbali unaweza ukajirudia. Hata mandhari kama ya barabarani inaweza kuwa na hoja kama hata 3. Kwa sababu wanataka mandhari mbalimbali inavyofanikisha. Bora alimradi tu kitu ambacho unarejelea
Kwa kwanza tu vijana kuhesabu magari pale barabarani ndio ndipo pia wana Probox ile inapita, wanachukuliwa, inachukuliwa.
barabarani pia inapita ule ujana wa mzee Makucha unajitokeza pale. Vile vile shirika la reli kwamba wanastaafishwa mapema wale wafanyakazi kwa sababu ya kudorora kwa uchumi, hali inayompelekea huyu mzee sasa kukosa chochote na kurudi wapi?
Naam. Barabarani pale mali anakuza vitumbua pale
Barabarani kuuza vitafunio. Naam, migodini pale kuna vitu vingi. Moja, inaonyesha utumwa wanaotumikishwa vijana wadogo wadogo migodini.
vijana. Haya ni mandhari ya migodini.
Pia pale migodini hali mbaya ya unyanyasaji na ukatili unaotokana na moja, kukosekana kwa hewa safi, na pili, wale manyapara na walinzi wakali kuwakandamiza wale vijana.
Vijana
Pale pia vile vile inaonyesha nini pale migodini? Inaonyesha pia vile vile unafiki wa nani?
wa mzee Makutwa.
Wa mzee Makucha. Kwa sababu gani? Huyu mzee kumbuka, akiwa pale migodini anawakwepa polisi akikimbia.
Anatumia
Na pia vile vile ni nini tunajifunza? Kwamba alikuwa anaendeleza mtandao wa kunyanyasa na kuichukua ama kuichovya asali ya taifa. Kumbuka aliamua kurina asali ya taifa. Asali ya taifa ni nani? Ni wale vijana, kwa sababu vijana ndio viongozi wa kesho.
na wale vijana wale ambayo wanawatumikisha.
Lakini tena tuliambiwa kesho.
Kesho yetu haipo,
Sasa unaona vitu vipo vingi, kesho haifiki. Hata huyu mzee pia ananyanyasa watu, hata serikali peke yake. Watoto ambao wanafaa kuwa na kesho nzuri ndio hao wanafanya nini? Wanatumikishwa hapo wakinyanyaswa.
wananyanyasika, wanatumikisha hapa. Tunasema pale mgodini ndio kesho ya vijana
Ya vijana ilipotelea pale.
inapotelea.
Vijana wanaita nyota ama wanasemaje?
Ukianza kuleta masala yake ya nyota, wewe una mambo ya kwako tu. Na tukigundua katika alama hizo zote nne, sasa tayari tushakamilisha sehemu hii ya hadithi tatu tayari tushaikamilishia hapa. Mwanafunzi ni wewe uache uzembe.
Naam.
Mwanafunzi asome kitabu na arejelee tena
Naam. Labda tukizungumza, labda kuna watu unajua bado wanakuwa na matatizo hapa na pale. Unaweza pata hayo maswali yote ambayo tulikuwa tunapitia, hamna kitu ambacho wamepata kufikia sasa, wengine wanang'ang'ana. Labda tukimalizia malizia kuwafaa, ningeomba mwelekezi awapatie yale maswali kuanzia juu kwa utaratibu, angaa wale ambao walikuwa hawajaona yale maswali yote wayapitie.
kuanzia juu
Kuna watu
ambayo tunasema ni katika swali lile la juu, sehemu yote ya mapambazuko.
kuanzia sehemu yote tu ya mapambazuko ya machweo, anaweza kuwa anawapatia maswali ndiposa kuna watu ambao wanajua yale maswali hawajayaona yote, na wengine pengine wanaweza kuwa walikuja katikati mwa kipindi kwamba angaa pia hao wanufaike.
Naam, Kevin Kibeti, itakuwa vizuri sana kutuwekea swali, tuweke swali la da
Aanze tu mwanzo kipanda polepole mpaka
tuanzie swali la juu litakuwa rahisi kwa maana tunamalizia, tumebaki na dakika kadhaa.
la sita, kwa sababu tunamalizia malizia kipindi angaa. Naam. Naam.
Mwanafunzi nani, kitu kizuri ni kwamba kama hauna uwezo wa kunakili kwa haraka, kapige picha tu.
Unaweza kapiga picha
Itakuwa rahisi ukipiga picha, itakuwa rahisi wewe kuanza kupitia pitia na kuona hajaonekana tena.
kupitia pitia pale.
Wao waona sasa uliacha mbachao kwa msala upitao. Alafu kuna maswali pale yako pale chini ambaye yapo. Ni wewe mwenyewe mwanafunzi uacha tabia. Kuna na najua bingwa naenda kutoka hapa na nakutana kwenye WhatsApp namba yetu, nitumie maswali na tayari maswali yapo.
Naam. Maswali. Na tayari maswali ndio haya.
Kibeti atakuwa anatuwekea, akuwekee, kapige picha. Ukiridhika pale akusongezee chini, uchukue swali la saba pia ukapige picha.
La saba pia.
Kitu ambacho hatutakutumia ni majibu.
Majibu tumezungumzia, tukakuelekeza nenda kwenye vitabu, ng'ang'ana hapa na pale, ukaangalie, ukajue mwafaka.
Majibu tayari tumeshazungumzia, tumekuelekeza. Mwingine alinipigia ati halo mwalimu, ninaomba mwongozo. Nikashangaa mwenyewe sina hata mwongozo.
Anakuomba mwongozo
Unaniomba mwongozo kivipi? Mimi
badala ya kusoma, na tumewambia wasome,
hakuna kitu ambacho mwongozo kitakufaa kama haujasoma.
Tuliwaambia wasome.
Mwongozo ni vyema sana kwa mwanafunzi ambaye amesoma, kwa maana itakupatia tayari nafasi bora tu na kukuelekeza, itakupa hoja moja au mbili ambazo sisi hatujasema, lakini hakuna wakati utapata zitakupa hoja zote
Inakuhakikishia nafasi bora ya kukuelekeza hapa na pale na naam. Kwa sababu miongozo, hata miongozo nyingi utapata, kwa mfano katika hadithi fupi. Labda tu nitumie kwa mfano tu kwa mfano wa Toba ya Kalia. Hata si Toba ya Kalia, tutumie Kifo cha Suluhu. Miongozo pale imezungumzia maudhui kiujumla, ikazungumzia sifa za husika. Alafu kutaini unaulizwa tathmini nafasi ya barua ya Bi Suluhu kwake Suluhu katika kufanikisha nini ploti ya hadithi Kifo cha Suluhu. Mwanafunzi ambaye anakuwa akisoma miongozo atajibu vipi hilo swali?
na mwenyewe hajaona barua.
Barua yenyewe hata hajui ni gani.
Na uwezekano mkubwa wa swali ambalo upatane nalo halina maswala ya mwongozo ya maudhui.
Naam. Ya maudhui ni kufikiria kama unaulizwa athari ya pombe. Wewe umesoma tu maudhui ya pombe ukasema nani anakunywa pombe, nani anafanya nini baada ya kunywa pombe.
Na tumeambiwa kuna tofauti ya maudhui na ile effect ambayo ulisema athari ni tofauti
Naam. Athari ya pombe ni gani? Naam. Kama sisi tumeuliza sasa, tumekuwa tukiangalia pale madhara ya ufisadi kwa hadithi ngapi?
ya ufisadi. Hadithi mbili na moja ulikuwa unaona kwamba kuna mmoja ambaye anatekeleza na mwingine anatekelezewa, anaathirika.
Ambaye yeye ndiye anafanya na huyu mwingine naye yeye ndiye anaathiri.
Ujue mwanafunzi, fasihi ni nyepesi sana, na fasihi bado ndio mlima wa kukwea.
Shida shida yenye ipo ni tumesema, tumeelekeza wanafunzi tubadilishe mtazamo, tusome vitabu na tuanze kuwa na mtazamo wa kufikiria haswa kuhusu mambo mengi changamano. Ndio maana anasema changanua ama chambua kitabu. Kuchambua inamaanisha unaangalia, unadadavua vitu fulani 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 pale.
Vitu fulani fulani.
Na ndio maana waona kuna hadithi hii ya Nipe Nafasi. Nipe Nafasi kuna mtaini rafiki yangu aliwahi taini swali, nikaangalia swali nikacheka, nikasema mwanafunzi ambaye hakuwa anaona hili sijui atafanya nini. Sababu aliuliza, eleza nafasi wanayoipigania wanawake ukirejelea hadithi Nipe Nafasi. Unaona swali sasa.
Hamna maudhui nafasi.
Naam, na mwanafunzi anataka kujikita kwa mwongozo.
Hakuna mtu amezungumza naye. Sasa nakumbuka swali hadithi ni nipe nafasi. Kwa hiyo inamaanisha mwanafunzi ambaye amesoma hadithi nipe nafasi hakuwa na tatizo, kwa sababu aliuliza tu eleza nafasi wanayopigania wanawake.
Kwa nipe nafasi.
Kwa nipe nafasi.
Umejikimbiza kwenye mwongozo ambaye inakupa maudhui tofauti tofauti. Haujui hata kwa nipe nafasi walikuwa wanapigania nini.
Wanapigania nini? Au naulizwa, hata anaweza chukua sehemu, kuna kauli fulani pale inakuwaga pale nzito sana kwamba jamii na serikali inatunyima sisi wanawake haki ya kujiendeleza kiuchumi. Kabla sijafa nataka niwe nimepata nafasi ya kujiendeleza maisha yangu na yale ya wanangu. Alafu uliza maswali changamano pale.
Mwalimu, kati ya fasihi na sarufi, kati ya tuseme ni karatasi ya pili sarufi na matumizi ya lugha, kati ya karatasi ya pili na karatasi ya tatu, mwanafunzi anafaa kupata alama za bwerere wapi?
Naam. Na ya kasi ya pili, sarufi na matumizi ya lugha. Ya tatu. Kimtazamo wangu kimwalimu mimi nasema zote. Karatasi zote mbili ni rahisi kwa sababu ukiangalia karatasi ya pili utata unakuwaga sana kwenye sehemu ya sarufi na matumizi ya lugha ambayo ni alama 40 pekee. Una ufahamu ambayo majibu yako pale. Una ufupisho ambayo unafupisha tu aya, unaambia fupisha aya 4 kwa maneno 100.
Majibu bado
Sasa kufupisha aya 4 na aya 4 ipo pale. Alama 15.
ni wewe kusoma na kufupisha tu.
Na kufupisha alama 15. Kisha isimu jamii unawekewa sauti kwa maandishi, sauti ya pale nyama. Anachukua mpira ule, beki wa kupanda na kushuka, anabatiza kushoto, anapiga chenga ya kwanza, kimo cha fuku.
Ya pili, ya tatu.
Alafu unaambiwa sajili hii sajili ya wapi? Eleza sifa ya sajili uliotambua, alama 10. Alafu pale kwenye sarufi na matumizi ya lugha pia kuna maswali ambayo pia ni rahisi ya kawaida. Sifa za sauti fulani, andika kwa wingi, kanusha, tambua aina ya kitenzi katika jamani hila.
Mwanafunzi unaambiwa kwamba mambo ni mepesi pale kwenye sarufi, ila wakati utakutana na kuchanganua ndipo utaanza kugundua, oh, kumbe tulikuwa tunachanganua nini wakati ule.
Kila karatasi, hamna karatasi ngumu. Na shida ni wanafunzi ambao hawasomi na kujiandaa, lakini karatasi zote mimi siwezi nikasema kwamba kwa sababu hata hiyo fasihi ambayo tunachukulia ni rahisi.
Hawasomi.
Ndio ni rahisi, lakini kwa mtazamo ule wa kusema fasihi ni rahisi imetupeleka sehemu ambapo wanafunzi wanafeli kwa sababu maswali ni nyepesi na wanaanguka.
Mwalimu, swali la kizushi, naweza nikapita mtihani kama sijasoma?
Naam. Uwezi. Hata wewe mchawi uwezi. Hata wewe una nguvu za giza uwezi.
Mbaya mbaya.
Uwezi. Lazima usome. Utaandika nini? Lazima usome.
Tukamilishe kipindi kaka.
Mimi sina la ziada ila kuwatakia wana kidato cha nne kila laheri wanapoendelea kujiandaa, na wakati wanajiandaa vile vile wajiandae kwa ubora, wasijiandae kwa sababu wanajiandaa tu. Ubora inamaanisha kwamba jaribu utumie muda wako vizuri na upate ile tunasema kwamba quality time katika kujiandaa, kwamba usichukue muda mwingi kusoma vitu ambavyo vitakusaidia. Ukijua sehemu ya kugusa na uchukue muda wako mwingi uweke pale, angalau utajua kwamba unajiandaa vizuri.
Na pale kabla tumalize, najua tayari muda wetu ndio unaenda kukamilika.
Naam. Naam.
Mwalimu, iwapo una uwezo wa kumwambia mwanafunzi usitumie muda mwingi kusoma, kuangazia sehemu ambazo unahisi hazitakusaidia.
Naam. Naam.
Mbona mnatuambia wakati sisi tunaenda kukamilisha, sisi ni watahiniwa tunaenda kukamilisha kidato cha nne bwana? Wapi sasa pale ndo ni wapi?
Sasa pale hatuwezi zungumza sehemu ambapo hafai kuzungumzia kwa dakika mbili, haitawezekana. Lakini kama kweli anakuwa kufuatilia vipindi, atajua ni wapi anafaa kugusa.
Pale ndo tunahitaji mtuambie tuguse hapa.
Sasa nenda kwenye YouTube.
Ndio maana tuna matatizo. Tukianza mnatuambia ati hii kwenye hisabati losai unatumia wapi hadi saa hizi?
Sasa wajua
Ndio sisi tunataka mtupatie kwenye Kiswahili.
hivyo vitu vinasaidia. Inategemea na unajua sasa tofauti ni unajua kitu ambacho watu hawajajua.
Unafanya taaluma hivi?
Nisikia mtu akisema kwamba mfumo wa 844 ni mbaya. Haukuwa mbaya. Kuna watu ambao wametia fora katika 844. Shida ambayo imekuwa na 844 ni kwamba hii ya 844. Shida imekuwa moja kwamba tunakuandaa kukabiliana na chochote. We are not specific.
Yes.
Sasa inamaanisha ukimaliza form 4 unabaki kwa naweza jaribu hii, naweza jaribu hii. Sasa inategemea na ulipita wapi. Lakini mfumo ambao unakuja huu tayari unachukua huo mkondo wako ukiwa bado huku chini. Ndio tofauti.
Kwamba ukimaliza mtihani wewe Hiran, sasa ulikuwa unaangalia na haya matokeo yangu naweza nikafanya nini? Unaangalia hii, hii haiwezekani. Kwa maana kwamba hii sehemu ilikuwa inakutatiza.
Inakuwa inakutatiza.
Hii haiwezekani, hapa naweza. Hiyo ndio tofauti. Lakini kwa hii
Ni kama mimi ningekuwa daktari ila biology ilinipiga chenga, lakini ningegundua kumbe ningefanya agriculture ningekuwa bado daktari wa kienyeji.
sasa ukiangalia shida. Sasa kama ni huko chini pengine Sasa unaona huko chini ukiwa huko, kama ungekuwa kwenye mfumo wa CBC huko chini sasa ungeachana mambo ya biolojia, uanze mambo ya wanahabari na uhandisi mapema, ndio tofauti sasa. Lakini kwa huu mfumo ambao upo sasa hivi ni kwamba tunakuandaa kwa chochote. Baada ya wale matokeo sasa unaamua kulingana na uwezo wako. Hicho ndio kitu ambacho watu wanafaa kujua.
Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Kennedy Ruto. Yule jamaa wakati mimi nilikuwa nafanya computer studies pale high school, alikuwa ananishangaa sana. Kwa maana Computer, kwa maana yeye alikuwa amebobea sana kwa masuala ya agriculture.
Mbona unashinda kwenye maabara ya kompyuta?
Ashakumsoma tusi huyu rafiki yangu saizi, hata ile agriculture ambaye alikuwa ananilimbikizia na kuni shutumu hapa na pale, tayari leo hii ashiriki hata kilimo, anauza nguo.
Haimsaidi.
Sasa ni mtu wa kuuza mavazi, anajiita designer, kupiga tu na suti kalikali hapa katika jiji kuu la
Sasa waona kama angekuwa kwenye huu mfumo wa sasa hivi, yeye angechukua career pathway ya mambo ya fashion and design.
Pengine wakati wake ule project wakati alifanya ile agriculture, aliweza kupanda mtama akatoa gorogoro tatu kwenye kipande kidogo sana hivi, akaona yeye ndio mkulima bora.
Akaona yeye ndio mkulima bora.
Asante sana Mwalimu Brian Witkins kwa kufanikisha makala haya.
Naam.
Tunashukuru sana. Naomba uje tena na tena katika wakati huu. Unajua wakati huu ni wakati ambao hautembelei shule, na tayari alikuwa ametukataza kwamba shuleni hakuji hata umuite, yeye haji ng'o.
Sije ngo.
Tayari katika muhula wa kwanza na wa pili ndio wakati wake wa kutembea shuleni na kuonesha ubora wake, lakini katika muhula wa tatu anasema kila mtu akae kwake aandae wanafunzi wake.
Kila mtu akae kwake awaandae wanafunzi wake.
Asante sana. Kata ya Brian Witkins utampata, amesema nambari yake mara sio moja, lakini kwa sasa siwezi mruhusu aseme namba. Tukutaenda pale kwenye YouTube Brian Witkins, mtafute kwenye TikTok Brian Witkins, mtafute kwenye X Brian Witkins, pale Facebook Brian Witkins atakuwa kupo pale. West TV live pale kwenye YouTube tutakuwepo. So wewe hakikisha tu unakwenda na kufuatilia hiki kipindi ama vipindi vingi ambavyo tumevifanya vya uchambuzi vya kukufaa wewe mwanafunzi. Vile vile channel yangu ya YouTube Hiran Mugaisi utapata pia nakala hii ikiwa pale. Asante sana Kevin Kibet kwa kufanikisha makala haya. Hadi wiki kesho, Mungu akujalie wewe mlokole na vile vile wewe usiyekuwa mlokole pia wewe naye tuweze kukutana wakati mwingine na mwingine. Kwaheri kwa sasa.
Baba na mama, vijana, kitukuzwe Kiswahili.